You don't give attention to the devil. Yani attention ni kwamba, yani akiingia mtu hapa, labda kwa mfano unampenda, unaacha kuangalia watu wote, mawazo yote yanarudi kwake. Sio lakini? Umeelewa? Umeelewa? Mimi kwa mfano nikiongea na mke wangu, si anaweza kana nikawa naongea naye hivi. Sasa unajua wanaume tumeumbwa tofauti sana. Labda kwa mfano kama naangalia mpira, anaweza kanisemesha mimi naangalia mpira, anamsikiliza. Anakwambia hivi nakusemesha hata unisikilizi. Hata kama lazima nimwangalie ndo ajue kama anafanya nini. Hiyo ndo attention. Sio lakini? Kwa hiyo inabidi upunguze TV ugeuze sura ndo ajue kama kuna attention. Sasa shetani anapenda attention kama hiyo. Akikuletea tatizo anataka uliangalie. Ina maana ukiliangalia unatoa mtazamo kwa nani? Kwa Mungu. Usimpe attention hata siku moja. Hata kama kuna tatizo liignore, endelea kumwabudu Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, hallelujah. Kuna mtu ananielewa? Lakini wewe focus kumwabudu Mungu, usimpe shetani attention hata siku hii, hata siku moja.